Naona ananionea wivu, hakuna kingine tu, ni yule yule.
Sasa mama, kama unamuhisi yule, weka zana kutumia hizo dawa. Mambo yatajipa tu, vihusda vyote kusha habari yake. Maana yule mzee mimi namfahamu vizuri. Umenisikia? Tofauti na hapo, ukiharibu dawa basi hamna kitu. Wewe tumia dawa zako vizuri, huyo unayemwona na kijicho sijui atakufanyaje, atapotea mazima katika maisha yako. Utapata mtoto wako mwenyewe, mfurahie ndoa yenu tena, we na mmeo. Hivi visa vya kila siku viishe. Sawa mpenzi?
Ah, sawa mami. Asante sana shoga yangu. Yaani unanijali mno mpakani najisikia furaha na amani.
Usijali Jasmine, wewe ni wangu, lako ni langu. Lazima tushirikiane katika kila kitu.
Basi nitakuacha hapo mkwako. Nikuachie na ile hela ambayo utampelekea yule mfanyakazi mwenzako aliyekushikia zamu yako. Alafu mimi naenda zangu nyumbani nikaanze dawa leo leo jioni. Najua yule mister atakuwa bado hajarudi na ianza sasa hizi. Asubuhi niamke nipate part 2 yake ili mambo yaende hivi haraka haraka.
Haya mami, asante.
Jasmine, hivi humu ndani kumegeuka kilinge cha mganga au mbona sielewi? Kuna harufu za ajabu ajabu, mara mamimoshi, mavi mizizi mizizi. Kuna nini humu ndani kinaendelea? Hem, nieleweshe nini hiki?
Kwa nini unasema hivyo mume wangu?
Kwa nini nasema hivyo? Ina maana Jasmine, wewe huoni au? Humu ndani kumegeuka, kumekuwa na maarufu ya ajabu ajabu, utafikiri kuna matambiko. Kwa nini kumekuwa hivyo? Mke wangu, baada ya kumwomba Mungu unaenda kwa waganga ili ufaidike na nini? Upate nini? Eh? Unaweza kunieleza faida uliyoipata toka uanze kuchomachoma hayo mavitu? Unaweza kunieleza?
Tafadhali baba wewe. Tafadhali. Tena nikueleweshe tu vizuri. Ndugu zako wananiroga. Unajua wananiroga? Unafikiri mimi nitavumilia? Nitavumilia hiyo hali? Siwezi, na hilo usahau. Alafu tu unafikiri mimi nitavumilia? Nitavumilia hiyo hali? Siwezi, na hilo usahau. Alafu tu nikwambie mzee Temu, hiki unachokiona humu ndani ni tiba tu, wala mimi sirogi kama wao wanavyoniroga. Najitibu mwenyewe kutokana na urogezi wao walionifanyia juu yangu.
Unazungumzia nini wewe? Eh?
Kama ulivyosikia Temu, sina muda wa kurudia wala kumwelewesha mtu. Tumeelewana eh? Haya, naomba uniache nikaendelee na mambo yangu. Tiba, sirogi mimi.
Jasmine, Jasmine, leo unadiriki kunisemesha kwa namna hii kweli? Hii tabia chafu umejifunza wapi wewe mwanamke? Eh? Ase, unanishangaza sana Jasmine, unanishangaza.
Usinichoshe mimi bwana wewe. Muda wa dawa kwanza unaisha. Naomba niende.
Ha? Jasmine, unanijibu mimi hivi? Naona umeichoka ndoa. Taraka inakutafuta. Naona unaitafuta kwa nguvu sana. Shauri yako na utaipata.
Anazungumzia nini? Talaka? Au nimesikia vibaya? Nuru, umeamkaje? Salama tu Jasmine, kwema? Mbona asubuhi asubuhi hai hai hivyo? Kuna nini? Vipi nani Tamara, yuko poa? Yuko poa, yuko salama kabisa. Jasmine, una shida gani jamani? Mbona kama umetoka kukimbizwa? Shida ni nini? Hem, niambie.
We Nuru, acha tu. Yaani mwenzio jana sijui niliingiwa na mdudu gani. Yaani nilimjibu vibaya mno mume wangu. Aliniona na choma choma dawa. Kumbe naona alianza kuzisikia muda mrefu sana. Akanyamazia tu. Ila jana alisema na akasema leo asubuhi atawaita wazazi tukae kikao, maana nimezidi sasa. Nuru, hizo dawa sababu nimetumia, lakini mimi sielewi mpaka sasa hali ni ile ile. Nimeshiriki na mume wangu, lakini wapi, mimi sitaki tena, sitaki tena hizi dawa, nimechoka. Na wazazi wangu wakija mimi itakuwaje? Nuru, na sitaki kumkwaza mume wangu. Haya maisha nimeyachoka ya kugombana gombana karibu kila siku. Nahitaji amani. Nuru, nisaidie mwenzio, nifanyeje?
Hayo makubwa sasa. Sasa shoga yangu, shida itakuwa ni nini? Unajua dawa za yule babu hazijawahi feli hata siku moja. Au na matatizo mengine? Niweke wazi kwanza. Hivi unajua kama mimi yule babu namwamini sana. Kila mtu nayempeleka pale majibu yanakuja mazuri tu. Na yule sio kwamba anaroga watu, hapana, ni dawa zake tu ndo tiba. Sasa nakushangaa sasa hivi. Mimi nilikuwa nategemea ukija hapa unakuja unaniambia shoga yangu, yani hata sijielewi sijui ni nini, unakuja unalalamika lalamika. Sasa unakuja kwa staili hiyo, ase unaniogopesha unajua.
Sasa Nuru, mimi nifanyeje? Dawa nimetumia lakini sielewi. Na ndugu wa mume wangu akija, mimi Nuru nawajua. Ndugu wa mume wangu ana maneno machafu sana, sitaweza kuyahendo. Jasmine, kama kukusaidia, mbona nimekusaidia sana, lakini nashindwa kuelewa kwa nini matokeo hamna. Yaani hapo ndo napochanganyikiwa. Yaani hata sielewi na kusaidiaje tena. Yaani nimeishiwa mpaka pause. Unalia Jasmine, usilie, ni hali ya kawaida tu. Najua tutapata ufumbuzi, wala hata usilie. Nuru rafiki yangu, sio kwamba nalia kwa sababu ya dawa kufeli. Hapana, ni ngumu kuongea au kukiweka hadharani na kuamini pia, lakini naomba nikwambie hiki kitu ambacho hata mume wangu hajui, lakini naomba niahidi kwamba hutamwambia mtu. Nipe ahadi hiyo. Ni nini jamani Jasmine, mbona tunatiana wasiwasi? Kitu gani iko? Nahitaji tu ahadi yako Nuru, kwamba hutamwambia mtu. Ahadi yako tu. Na kama wewe ni rafiki yangu kweli, hutamwambia mtu kweli, si ndio? Sawa sawa, nakuahidi rafiki yangu, sitamwambia mtu yoyote yule. Hicho utakachoniambia ni baina yangu mimi na wewe tu, hatahusika mtu mwingine yoyote aliyo kando yetu, hata we mpenzi wangu, hata we dada yangu, mama yangu, sitamwambia, hata mumeo sitamwambia, nakuahidi. Asante rafiki yangu. Ni kwamba kutokana na matatizo yangu ya kutopata mtoto kwa muda mrefu, nikaona ngoja niende hospitali nikajicheki afya yangu ya uzazi ikoje. Ila cha kusikitisha, majibu hayakuwa mazuri. Nilikutwa kwamba siwezi pata mtoto kwa maisha yangu yote.
Yote. Nuru, mimi tasa, siwezi kupata mtoto kwa maisha yangu yote. Nuru, nimeingia kwenye ndoa kufanya nini? Nitafanyaje mimi? Nuru, nilijaribu kuficha, nikaenda na mume wangu tena hospitali kwa kumpa hongo dokta ili aseme wote tuko sawa. Mpango ndio ulikamilika, lakini kinachoniumiza Nuru, nakosa amani, nakosa amani upya. Sielewi nitaishi maisha haya mpaka lini. Nuru rafiki yangu, naomba msaada wako, nifanyeje mimi ili niwe na amani na ndoa yangu? Natamani kupata mtoto, natamani mno, ila ndo hivyo, nimehangaika sana sana kujitibia, lakini wapi. Kila aina dawa nimekunywa, lakini wapi. Nuru, nitafanya nini mimi? Ha? Shoga yangu, mbona mambo makubwa haya? Kwanza pole, tena pole sana. Ila shoga yangu, kumbuka Mungu yuko na wewe, atakusaidia tu, usikate tamaa. Usikate tamaa, muda bado upo. Unanisikia Jasmine? Muda upo. Wala hiyo miaka 5 si mingapi ya ndoa yako isikutishe. Watu wanakaa mpaka miaka 10 wanakuja kupata mtoto. Lakini usikate tamaa mapema hivyo rafiki yangu, sawa? Nina imani lakini hanijibu hata siku moja. Huyu Mungu ana upendeleo ambao maombi yangu tu hasikii. Kwa nini mimi namuomba mara ngapi mpaka kufikia uamuzi wa kwenda kwa mganga? Nuru, niliomba mno nikakosa majibu. Tukaenda huko nikifikiri labda majibu yangu yatajibiwa, lakini hali ni ile ile, kiza ni kile kile, hakujawahi kukucha. Unategemea nitafanya nini? Nitafanya nini mimi? Nuru, nahitaji mawazo yako, nayahitaji sana, nisaidie na mimi niitwe mama, mume wangu afurahi. Haya Jasmine, nimekusikia. Acha niende kaza kazini, alafu jioni nikirudi naomba tukutane, na imani nitakuwa nishapata njia ya kukupa. Ila kama nitakuwa sijapata, sitakwambia tukutane, sitakupigia simu. Sawa mamangu, usilie, futa machozi, kila kitu kitaenda kuwa sawa. Sawa, kuwa na amani. Haya, sawa rafiki yangu, mimi nakutegemea. Haya, baadaye, acha niwahi kazini, tutaonana baadaye.